Hawajapata uamuzi wa hayo maombi ili waweze kuwaficha mashahidi au la, au kama Mahakama Kuu itaamua iweze kutoa uamuzi wa kuwaficha mashahidi au wasiwafiche. Sasa walipoomba kuweza kuahirisha kesi hii leo, kwa bahati mbaya, bahati nzuri niseme, Mheshimiwa Lissu mwenyewe alipinga kwa hoja nzito na akasikilizwa na hakimu ametoa hairisho mpaka tarehe 13 ili aweze kutoa uamuzi wa hoja za leo ambazo kwa bishaniwa kuhusu kuahirisha au kutohairisha. Hicho ndio ambacho kimejiri leo hapa mahakamani.
Na cha kuongeza Jebra?
Labda cha kusisitiza ni kwamba pamoja na kwamba shauri hili kuahirishwa na kuja kwamba itakuja tarehe 13 mwezi wa 8, lakini mambo ya msingi kadhaa ambayo Lissu ameeleza mahakamani. Kwanza ameeleza kuhusu treatment ambazo anazipata gerezani ambayo sisi tunaona sio sawa na tunaona ni kinyume cha sheria. Lakini pia tunatoa wito kwa maaskari magereza ambao wanamsimamia.